Kazi kama hii inanisaidia kupata elimu ambayo yawezanisaidia maisha yangu ya baadaye.
Rais alilala polisi siku 2, tukaenda kumtoa huko.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV, call me presenter Sami 254. Ikiwa leo tuko Watamu hivyo maeneo ya Timbonini ambapo kuna kampuni fulani ambayo imeanza chini ya maji lakini inafanya vizuri sana. Hao wenyewe watajieleza na wajitambulisha kwa majina. Tujue hapa kama unavyoona picha yangu, picha iko hapa ni Rais mtukufu William Samoei Ruto. Hawa ndo wanatengeza hapa. Kwa hivyo utajua ni wakina nani na kazi hizi basi labda biashara iko hapa ama inakosekana. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina labda umwambie mtazamaji kama wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa William Nambuya.
William Nambuya.
Yeah.
Tunataka kujua William Nambuya ni nani?
William Nambuya ni mkaaji wa Timboni na anafanya kazi na shirika lingine la organization la community kule Dabaso linaitwa Equal.
Eko.
Yes. Alafu hapa pia William Nambuya ameanzisha hii initiative ya kufundisha watoto kwa sababu ameona pale ambapo wako, pale ambapo tuko ni mahali pengine paovu zaidi, kuna watoto wameharibika, na nikiona watoto wameharibika huwa nasikia machungu kwa sababu ni kama watoto wangu. Ndio sasa nikaona nianzishe hii initiative Watamu Environmental Liberated Economy kwa sababu ya watoto wasipotee wengi. Wale waliopotea wapotee, lakini wale ambao wako tujaribu kuwaokoa.
Okay.
Mm.
Sawa sawa kabisa, Tubai umeelewa chenye kinaendelea hapa. Kama unavyoona basi, William alitoka pale akaona ni labda ilete mtaani itakuwa bora zaidi. Kuna vijana ambao wameingia kwenye madawa kulevya, na ukiangalia chances nyingi ni wale vijana ambao wamekaa idle mtaani ndio wanachanganyikana na wale ambao wako pale wamepotea, pia hawa na wanamezwa pale. Kwa hivyo akaamua kuja mtaani na kufanya jambo kama hili. Jambo hili ni la maana zaidi, na tunaongea naye bado, tunapiga gumzo ndo mwanzo tumeng'oa nanga, tutajua zaidi ni kitu gani ambacho kinapelekea yeye alete hapa mtaani na ni vitu gani ambavyo anatumia ili kufanya vitu kama hivyo kimaajabu hapa. Kwa hivyo wewe karibu sana, natumai kuwa ukiwa na comment yoyote unaweza comment hapa comment section. Kusema mimi pia niko na biashara fulani ambayo niko naendelea nayo hapa ndani ya Watamu, ama hata kama ni nje ya Watamu, alafu sisi tutafika then tutaiangazia. Kwa hivyo karibu sana, nafasi ni yako, comment hapo. Make sure you subscribe, like and share. Welcome. Okay, tukiongea labda ukiangalia kazi zenyewe ambazo zinaendelea hapa, labda ni materials gani ambazo unatumia ukiwa uko hapa?
Mimi kwanza ni napendelea kutumia vitu ambavyo vimetumika na vikawachwa, yani waste materials.
Waste material.
Yeah, na waste materials in one way or the other is like conservation of environment within where we are. Alafu baada ya hapo nachukua waste materials like hizi glasses ni wine glasses hizi ambazo zimetumika na zikatupwa. So tunaenda kuokota hizi glasses ama tunatumana watu wanatuletea, wakishatuletea tunakata hizi glasses, nakata hizi glasses alafu naziuzia watu. Kuna watu fulani wanakuja kuzinunua. Sasa ile pesa kidogo ambayo tunapata naendeshea kutrain hawa watoto ili kila Jumapili, kwa sababu wengi wao ni wanafunzi. Kwa hivyo kila Jumapili nawaambia waje hapa nawafundishe. Ikifika jioni nawapatia kitu kidogo kidogo, ili waende kufulia nguo zao na waweze kupata pengine chochote cha nyumbani, kwa sababu wengi wao ni single handed. Single handed means single parents or from vulnerable families. Kwa hivyo tukaamua, nikaamua na nikaomba Mungu akaniwezeshea. Kwa hivyo nina wachoraji hapa, nina kama vile mlivyosikia pale mwanzo, alafu na wanafunzi. Wanafunzi ndio wengi, wengine leo hawako kwa sababu ya sikukuu ya Idi, lakini nina watu 10, nina watu 10 kwa pamoja.
Na tukiangalia Mr. Willing kwamba kazi ambayo inaendelea hapo ni kazi nzuri zaidi. Je, kazi hii kuna support yote ambayo umepata kutoka kwa government?
Sijapata sapoti yoyote kutoka kwa government ama kutoka kwa mtu yoyote. Natumia tu ile kidogo yangu ambayo napata ili watoto wasikae idle, kwa sababu watoto umri huu ndio wameharibika sana hapa tulipo, kwa madawa ya kulevya, bangi, wizi, kila any that games involve these young, young boys and girls here. So mine is just to save those ones who will accept my call. And I have about 10 of them whom I'm training.
Okay. Na kulingana na hiyo initiative ambayo unaendelea nayo, labda pengine tuseme endapo utapata support kwa government, labda wewe mwenyewe unaona hali hii ikiwa wapi?
Mimi nikipata support kutoka kwa government ama any leadership ama any somebody around, mimi I will expand this initiative and it will actually save more children or more youth from where I am. Mine is to save the youth within Watamu location.
Na bila kusahau basi hii ni Watamu Super Online TV, tukiwa kwenye segment ya business yangu hapa, biashara yangu, kwamba kama una biashara basi kama unavyoona sisi tunaangazia, sisi tunadondosha kutoka hapa mjini, kwa hivyo usikae mbali, sisi tuko na kitu tuko. Okay, tukiangalia basi kazi ambayo inaendelea hapa si uchoraji peke yake, bali ukiangalia hichi unacho naona nimeshika hapa, hizi ni chupa tu za kawaida ambapo Mr. William alikuja na idea ya kuzikata pia zinakuwa glass kama unavyoona, glass nzuri kabisa za kupendeza. Still ukitaka glass kama hizi unaweza mpigia simu, namba zake ziko hapo chini na mkaelewana, atakufanyia biashara bei poa na mtaelewana kabisa. Hope utaenjoy endapo utakuwa na glass kama hii, upati popote ni hapa ndani ya Watamu. Okay, tukiendelea sasa basi ni kwamba nikiwa niko pale nje nimeona kuna blocks ziko pale. Blocks zingine maridadi kabisa ziko na chupa zimechanganywa kabisa. Labda zile blocks iko vipi?
Hizo kuna blocks hapo decorated, tunaziita decorated blocks ambazo tunakata vitako vya chupa alafu tunatengeneza blocks ya aina hiyo. Alafu kuna slabs pia za floor ambazo pia ziko hapo. Kuna mpaka cabros hapo ambayo tunatengeneza. Hii ingelikuwa imepanuka zaidi, lakini sasa tulikosa sponsorship, alafu kutumia tu ile resources yangu kidogo ambayo iko nayo pia imekuwa ni vigumu saa zingine kuexpand kwa sababu cement is very expensive. Tunataka mchanga, tunataka kokoto, tunataka molders, tunataka vitu vingi. Kwa hivyo ile kidogo ambayo nimejaribu tu for display, ili any wishers ambaye ataingia hapo ama hata kununua pia atakuwa ametusaidia kwa kusupport. Umetusupport kwa vyovyote kwa material ni sawa, umekuja umenunua pia is one of the supporters that we actually need.
Okay, tukiangalia mtaa huu bado kuna challenges za wale vijana wetu ambao tayari washaingia kwenye mihadarati. Labda vijana wale wanakupa challenge gani wewe kama mfanya biashara?
Wale vijana wananipa challenge nyingine mbaya sana, nikienda nikiwaambia jamani, njooni tufanye hii kazi, wakija hapo wakiona wao wanakuja kuiba. Kama juzi wamekuja wakaniibia hii, wakaniibia kasuku hii, nikaenda kuipata mahali mbali, tukaishika, ikaenda kalala polisi siku 2.
Unaniambia rais alilala polisi siku 2.
Rais alilala polisi siku 2, nikaenda kumtoa huko.
Ay. Na mtazamaji, basi kama unavyoona inabidi tunacheka kwa sababu rais amekuja akaibiwa hapa, akaibiwa polisi. Cha rais ni kwamba ikuje kaibiwa. Challenge ambazo anapata Mr. William ni vijana ambao wanatumia mihadarati, wanaiba na wakienda wakiuza rejareja kwa sababu wakanunua unga. Tunawasihi wale vijana ambao kule mitaani wamtembelee Mr. William hapa na watapata kazi ya kufanya. Fika jioni utaondoka na kitu kidogo ambacho utafanya wewe hautafikiria basi kuiba. Tukiendelea Mr. William.
Ndio.
Blocks ziko pale na bado kuna tunaona zile blocks hazijaongezeka. Hazijaongezeka kwa muda. Je, ni kwa sababu unaziuza ama kwa sababu umekosa soko?
Zile blocks naziuza na soko pia imekuwa adimu, na kuziendelezea zaidi ya pale pia imekuwa ni vigumu kwa sababu ya pesa.
Okay.
Ya, kwa sababu ya pesa na sababu kama vile nilivyotangulia, simiti iko ghali, mchanga uko ghali, kokoto ziko ghali, zile kutengeneza molders pia ziko ghali, kwa sababu vijana kama hao 10 kwa train kutengeneza zile blocks unahitaji molders pia karibu 10, at least mtu awe na moja moja. Molder moja katika zile ambazo nilikuwa nikitumia nilikuwa nikinunua shilingi 3,000, sasa hii ni karibu shilingi 5,000 molder moja, kwa sababu ya vitu vimepanda. Kwa hivyo pia zile blocks pale ziko karibu 1,000, na ukipata mteja tukiuza, basi tutakuwa tunaendeleza training yetu.
Okay, hiyo basi ni kwamba ziko pale ambapo ziko kwa display. Endapo mteja ametokea basi zitatengezwa wingi kabisa kwa sababu yeye atatoa deposit na bado kazi itaendelea. Bila kusahau basi kwa faida ya yule mtazamaji pale nje ambaye anauliza, je, mimi labda ningeleta kijana wangu hapo, Ni njia gani ambayo unaweza kutumia hapo, ama labda kuna malipo yote ili vijana wangu kwa join hao vijana ambao wako hapo? Mr. William atakujibu.
Mimi kulingana sasa na uwezo wangu, hata hao ambao niko nao 10 pia imekuwa ni kama mzigo. Kwa hivyo tuombeane nipate ufadhili ama nipate market ya kuuza hivi vitu, then I will accommodate more youths within our localities.
Okay, na labda pengine okay, umepata nini, umepata uwezo na unataka kuongeza vijana, kuna malipo yote ambayo kijana analipa ndo ajoin wenzake?
Right now nikisema vijana, nikipata support kutoka kwa any well wishers, kijana na muadmit free, kwa sababu nikiwa nimepata support, ikiwa nimepata support na kijana ametrain, kwa sababu kijana akitrain akitoka hapa anataka aende akafungua, anataka kula, lazima nimfadhili kidogo, na ufadhili lazima nipate support nzuri ndio niweze kuwafadhili.
Kuna vijana wako pale nje na hususani wakaaji wa Watamu. Ukiangalia hili jambo ni jambo pekee ambalo linajaribu kusaidia, linakuwa na impact kwa community kwa sababu linasaidia hususani watu wa Watamu. Nafasi za kazi zimekuwa chini, lakini hapa bado William anapambana kabisa ili kusupport vijana. Ukiangalia vijana ambao umeambiwa kuwa ni single parent wako hapa na wanasaidika. Kijana kitu cha ambacho kinaweza kumfanya kuwa aweze kujoin mambo mabaya ni ukosefu wa ajira tu ndogo ndogo. Na kusema kweli, kijana anayeajiriwa hapa baada ya muda akiondoka hapa ataondoka na ujuzi, hata iweza kuwa sawa sawa na yule ambaye yuko pale nje. Je, Mr. William, una kitu gani ya kuambia wale waheshimiwa ambao kufikia sasa hivi wanakutazama?
Mimi katika wale wanaonitazama, wawe ni waheshimiwa, wawe ni well wishers, ama wawe wanataka kuwa macustomer, nawaambia watu support ili tu save vijana ambao wako mitaani wanarandaranda ovyo ovyo, wanajihusisha na mambo mengine.
Angalia.
Wengine hawako kule kwa kupenda kwao, wako kule kwa kukosa namna. And I have just been telling those ones that I'm here with that in today's Kenya, we don't have those white collar jobs. And if they are there, those white collar jobs, they are very, very minimum. And being minimum, one need to go after a white collar job, you need to dip into your pocket and come out with something very heavy. But to single parents or to normal parents, it has actually been very difficult. It has actually been very difficult for one to get that much. So that's why I'm encouraging my youths that I'm having here that they better rely on recycling and work hard to be skilled.
Okay, mimi nikitaka kuongea na viongozi basi ni pale nje ni kwamba ukiangalia Watamu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika hapa Watamu. Lakini tukiangalia upande wa vijana, wale ambao wanajihusisha na mambo mengi wamesahau vijana, wameacha nyuma kabisa. Na hii ndio njia pekee yake ambayo inaweza kusaidia yule kijana ambaye yuko pale nje amekosa kazi ya kufanya, acha anaingilia mihadarati. Kwa hivyo tunaomba serikali mjaribu kusupport hawa, na endapo watapata support vijana wetu Watamu watapata faida kubwa sana. Labda Mr. William, kuna chochote ambacho unataka kumalizia?
Yeah. Kumalizia ni kwamba support ndio imekuwa shida kwetu kwa kuokoa hawa vijana, lakini tukipata support tutaokoa vijana wengi sana, na kila kijana anaweza kuwa hata kujitegemea yeye peke yake, kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, nilipopata ujuzi huu nilishukuru na nikawa na ari ya kutaka kujua kukata chupa na kutengeneza glass inakuwa namna gani, na nikajimarket ndio kusudi sasa ile kidogo ninayopata kwa glass ndio inanipatia kutrain hawa vijana, na nikipata supporters kutoka kwa any well wishers, may it be government, any leadership au viongozi wetu ama wanunuzi, then nita expand hii initiative na itasave vijana wengi. Karibuni.
Kwa wale ambao hawajaona hizo blocks basi mtazamaji wetu wa Watamu Online TV, mimi niko hapa kuonyesha blocks hizi unazoziona hapa, basi ndio blocks ambazo zinatengenezwa hapa kwa Mr. William. Kama unavyoona hizi blocks zinafurahisha sana na zinapendeza. Zinaweza zikadecorate nyumba ikawa vizuri kabisa. Kwa hivyo nakupa nafasi uangalie blocks hizo ili kesho uweke order kubwa sana, na Mr. William natumai atakufanyia zako kabisa. Na mtazamaji, bado tukiwa tunaendelea tunamalizia malizia hivyo kwamba tunataka kuongelea hii picha ya rais hapa. Naona alikuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza picha ya rais. Ukumbuke huu si mchoro, Hii ni vitu ambavyo vimetengezwa kutoka kwa hizo ma waste products wamechanganya. Hizi ni kitu ambazo zimetengezwa mpaka imesimama kama picha ya rais hivi unaona. Na Mr. William, labda pengine ungetakaje, labda pengine tamanio lako kubwa la moyo kuhusu hii picha?
Tamanio langu la moyo kuhusu hii picha na makusudi yake ni kwamba kama anaweza kupata msaada, mtu akafanya bidii hii picha ikamfikia rais, naona tunaweza pia kupata msaada kutoka kwa rais, ambapo tunaweza kuendeleza vijana wengi, kwa sababu tumetumia vitu vingi. Nimejaribu kujisqueeze, kutumia pesa, kuwatuma bichi, kuokota hizi lighters, hivi vifuniko, viatu, nini, mpaka kufikia hapo ilipofikia hapo. Kwa hivyo tunaomba kama kuna mtu anaweza kufanya bidii, hata rais akaiona, na katika tunajua yeye ni kipenzi cha vijana na hustlers, basi tukiomoka tutaomoka na vijana wengi.
Okay, mimi basi nitakuwa mtu wa kwanza kumfikishia rais, Rais mtukufu wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Basi picha ndio hii, na hii picha imetengezwa ni sura yako kabisa. Kwa hivyo wanaomba hawa picha hii kufikie, na mimi nitakufikishia picha. Basi ndio hii, wanataka support yako, wanasema picha hii kufikia, basi wakumbuke na uwafate uje wa support, bado wanahitaji support yako. Bila kusahau basi sisi tuko hapa na mbunge mchapa kazi kabisa bwana Owen Baya, bado tunakuhitaji hapa. Hili ni eneo bunge lako kwa wewe uko Kilifi
Na Matumbo.
Na hawa basi wako hapa hapa mjini kabisa ambapo wanakuhitaji. Endapo siku moja utafika Watamu, basi ufike hapa eneo ya Timbonini uje waone hawa kulingana na effort yao ambao wanafanya, wanahitaji support yako kabisa. Ili imfikie rais, tunakuhitaji wewe kwanza ufike mahali kama hapa ili wasaidie. Na bila kumsahau Ibrahim Matumbo. Ibrahim Matumbo, wewe ndio mtu wetu wa karibu hapa, tunakuhitaji hapa, ufike hapa. Kesho ukiona hii picha, make sure tumefikishia jamii kuwa Ibrahim Matumbo amefika na picha hii basi tumeiongelea tukiwa na yeye. Kwa hivyo karibu sana hapa Timbonini. Hapo ukifika tutasikia raha zaidi na tutaendelea mbele pamoja. Labda tukiongelea bei, endapo mkaaji anataka kununua, je, bei tunaweza tukaweka wazi?
Kusema ule ukweli, hii si ya kuuzwa, hii ni ifikie mwenyewe, kwa sababu nikisema naiuza, kuna mtu anaweza kwenda kuiuza alafu ajifanye kwamba yeye ndiye ametengeneza. Sisi hatuiuzi, tunataka ifikie mwenyewe ili tupate support kutoka kwa mwenyewe. Na watu ambao wamewataja, Mr. Owen Baya ananijua vizuri, na rafiki yangu, hata namba yake ninayo. Saa zingine huchat naye kwa WhatsApp aione. Matumbo ndiye kansela wetu. Matumbo, nakwambia hivi, saidia vijana kama vile ulivyoambiwa na mtangazaji hapo bwana. Tunataka msaada wako, tunataka msaada wa governor, tunataka msaada wa rais, tunataka msaada wa kila mtu. Kwa hivyo hatuchezi bwana, tunataka kuokoa vizazi vijayo bwana, kuanzia saa hii.
Yes, ukisema ni governor. Governor bado tuko na wewe hapa. Governor Honorable Gideon Maitha Mung'aro. Wewe ni mtu wetu hapa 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 Watamu. Tunakuhitaji endapo siku moja utafika Watamu, basi ufike hapa eneo ya Timbonini uje uangalie cha rais kiwepo hapa. Na natumai pia ukifika hata yako pia itakuwepo hapa. Uje uchukue picha yako. Hii picha ni yako pale. Si ningemtengezea governor naye.
Tutamtengenezea.
Hao watu mwatengezee moja moja ndio mtu akifika hapa akiangalia rais anaondoka na yake moja.
Tutatengeneza materials ziko, tutajinyima, hata tutalala njaa, lakini tununue vile vitu vinavyostahili. Saa hizi tunanunua hebu leta ile nini, ile mkebe ule. Tulikuwa tukinunua hii pono glue hii hapa. Tulikuwa tukinunua hii pono glue. Hii ndio tunatengenezea. Tulikuwa tukinunua hii pono glue shilingi 300. Sasa hivi tunanunua hii pono glue kwa shilingi 650.
Imekuwa double.
Imekuwa double hii pono glue hii. Na hii pono glue tunaitumia kwa tunatumia kwa siku mbili, kwa siku tunatumia mbili of this, ambapo ni over 1000 and over 1000 karibu 300. So vitu vimekuwa ghali bwana. Nataka misaada ili tutengeneze vitu zaidi, tuokoe hawa vijana.
Okay, natumai umesikia na mkumbuke basi hizi picha hizi ambazo zinatengenezwa hapa, hizi picha si za kuuza, hizi picha ni zenu wenyewe, mje mchukue. Mimi na yangu ni kufikisha ujumbe tu. Na mkumbuke bado Watamu Super Online TV tuko hapa hapa, tuko bumper to bumper. Endapo mtaangalia tuta make sure tunawaonyesha hivyo hivyo. Kwa hivyo make sure mnakuja hapa, mwa support. Support ndio inatekana.
Endapo mtasupport, then pia sisi kama Watamu Super Online TV tutasikia raha zaidi. Labda pengine ningetaka kuongea na vijana mimi. Mimi bado ni kijana wa hapa, ningetaka kuongea na vijana. Kijana yoyote wa Watamu ama wa Kilifi, ndoto zako ziko pale pale. Usi give up, never give up. Jaribu kufocus, utafika. Kama leo kufika, kesho utafika, kwa sababu Mungu hajapanga leo ufike. Niite Presenter Sami 254. Make sure you comment. Kama una kazi yako hapo nje, basi comment hapo kuwa mimi niko na biashara yangu na ningetaka muiangazie. Sisi tutakuja hapo na tuifanye hiyo kazi. Kwa hivyo karibu sana. Labda Mr. William, kuna chochote ambacho ungetaka kumalizia?
Yeah. Mimi kwa kumalizia ni kwamba support ndio imekuwa shida kwetu kwa kuokoa hawa vijana, lakini tukipata support tutaokoa vijana wengi sana, na kila kijana anaweza kuwa hata kujitegemea yeye peke yake.
Kwa majina unaitwa nani?
Evans Maria Shehe.
Evans Maria Shehe.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa shule sasa. Uko darasa la ngapi?
Form 3.
Form 3. Na kijana wa form 3 na sasa uko hapa. Labda pengine ambacho kimekuvutia wewe kwa hapa zaidi ni nini?
Ambacho kimenivutia kwa hapa ni hii training kwa sababu inaweza tusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Na ukiangalia vijana wengi wako mtaani hawaji mahali kama hapa. Wewe unaona labda ni kitu gani ungeweza kuambia wale wenzako?
Ambacho naweza kuambia ni ku encourage wa kuja hapa kwa sababu ukiwa hapa inaweza hadi ni inaweza kuwa kuna mambo mengine unaweza fanya kama uko kule mtaani unaweza vuta bangi, utumie mihadarati, lakini ukiwa hapa unaweza kuwa busy na kutengeneza hivi vitu na kukusaidia katika maisha yako ya baadaye.
Na kazi kama hii, je, wewe mwenyewe inakusaidia vipi kulingana na masomo yako?
Kazi kama hii inanisaidia kupata elimu ambayo inaweza nisaidia maisha yangu ya baadaye.
Okay, labda serikali endapo itaingilia issue kama hii, kwa sababu tumesikia hapo awali mwenzetu akisema kuwa hamjapata support yoyote. Je, endapo serikali imeona kilio chenu na wameamua kuwa support, labda pengine unaona itawezaje ama itakuwa kazi itakuwa rahisi kivipi?
Kazi itakuwa rahisi kwa sababu gani? Tutakuwa tuna funds za kuendelesha hii training yetu, na hata sisi ambao tuko shule tupate nini, tupate school fees ili tuendelee na masomo yetu.
Okay. Na labda kuna vijana pale nje ambao bado wako idle, wako pale. Unaweza ukawashauri vipi endapo wataona hii video?
Naweza kuwashauri vijana wenzangu kujiunga kwa sababu hii kitu ni muhimu na itawasaidia maishani mwao.
Okay, ni mnyama gani wewe unaweza sema wewe ndio ulihusika kabisa kufanya huo mnyama kutengeza?
Crab, na kuna tausi, kuna dolphin.
Huyu kijana ndo amehusika kutengeza kabisa. Na ukumbuke bila kusahau basi kwa mchoraji mwenyewe yuko pale pale kando. Huyu ndo mchoraji mwenyewe, alafu vijana wanafanya mambo. Kwa hivyo hapa kazi inaendelea na inaendelea vizuri sana chini ya msimamizi kabisa mzee wetu William. Kwa hivyo hawa vijana kama unavyoona wana struggle hapa, lakini support wamekosa. Viongozi wa serikali tafadhali, tunawaomba kuwa mahali kama hapa hawa vijana hawaibi, hawa vijana wanang'ang'ana kutumia ujuzi wao na ni support wanaomba kwenu. Endapo basi mtawa support, kazi yao itakuwa rahisi zaidi. Nafasi za kazi pia hapa zinatoka. Kwa hivyo tukilia tukisema nafasi za kazi ziko chini, hakuna kazi. Hapa kuna mzee Willy ambaye ameamua kufungua hii biashara. Hii biashara itasaidia vijana. Kijana kiwa hapa jioni anaondoka na kitu. Kwa hivyo tujaribu kusupport vipaji kabisa.
Mimi ni Meshak Mugafu wa Mwaga Itonde Junior. Hapa niko na baba mdogo hapa, ndio ni teacher sasa hapa kabisa.
Na wewe kazi yako kubwa huwa unafanya nini?
Mimi mwenyewe, mimi ni artist mimi mwenyewe.
Wewe ndio yule ambaye unachora.
Mchoraji wa nguvu kabisa.
Okay, kwa hivyo kama kuna kitu yoyote ambayo inataka kufanyika, wewe unaichora alafu ndio unaipitisha,
Wanajaza hao wengine sasa.
wengine wanajaza wengine.
Eh,
Okay.